Naam, tumerudi tena katika kuangalia juu ya mazingira ya Young Africans na session hii mahususi hapa tunakwenda kumwangalia kiundani kabisa kocha Rakotondrabe Romuald. Kocha huyu ni nani? Kocha wa timu ya taifa ya Madagascar Barea, lakini ndiye kocha ambaye anahusishwa na kikosi cha Young Africans, na mpaka sasa tunapozungumza kuna makocha wengi ambao wanahusishwa na Young Africans, lakini wale ambao wametuma CV zao ndani ya kikosi hicho wakiwa wanafahamu, wanajua kinachoendelea ndani ya klabu, kwa maana ya uwezekano wa kuto kuwepo kwa kocha huyu ambaye yupo sasa hivi, kwa maana Romain Folz. Kwa hiyo makocha wengi wamekuwa wakituma CV ndani ya kikosi hicho, but so far tunapozungumza, focus kubwa ya Young Africans iko pale pale tulipozungumza mara ya mwisho, kwa maana ya kocha wa timu ya taifa ya Madagascar Barea, huyu ni Romuald Rakotondrabe. Yes, nasema hivyo. Tulipata kuona vyanzo vya Madagascar vikiandika, vile vyanzo vya kuaminika ikiwemo Le Express de Madagascar, wenyewe walikuwa wameandika juu ya taarifa hii, huku chanzo kingine cha Barea Actu na chenyewe kilikuwa kimeweka kama swali hivi kwamba Young Africans watamchukua huyu kocha na mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza, bado Young Africans wanaye Romain Folz yuko mazoezini anafundisha, lakini wanaendelea kutafuta kocha mwingine taratibu, huku concentration kubwa ikiwa ni kwa huyu kocha Rakotondrabe wa Madagascar. Ile ya Sead Ramovic ipo bado haijafutika, lakini inaonekana ina asilimia ndogo. Kwa nini? Kwa sababu hawajui ni lini kocha ataachana na kikosi cha CR Belouizdad. Kwa hiyo mpaka sasa huwezi kumtegemea kocha ambaye hujui mustakabali wake kama ataachana na timu au mazingira yako vipi. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye pointi ya kwenda kumwangalia Romuald Rakotondrabe, ni kocha ambaye tulimwangalia katika session iliyopita, lakini ni kwa udogo sana tulimgusa. Asilimia kubwa ilikuwa tumegusa katika story kwa maana ya mazingira yeye kutakiwa na Young Africans na stuff like that. So kwa wakati huu tukaenda kuangalia juu ya mazingira ya Rakotondrabe. Why? Yani kwa nini Young Africans wamemuona huyu? Kwa nini? Sasa Rakotondrabe ni kocha ambaye amefanya vizuri katika fainali za CHAN zilizomalizika, lakini kuna background ambayo ningependa kushare hapa ili ufahamu juu ya ukubwa wa huyo kocha au kitu gani ambacho anamaanisha juu ya huyo kocha. Ukiangalia lile taifa la Madagascar ni kisiwa lile taifa lao, lakini ni taifa kubwa sana. Ndani ya taifa lile, miongoni mwa vitu ambavyo ni changamoto kubwa kwao ni football, yani mpira wa miguu. Uwekezaji wa mpira wa miguu ni mdogo mno kwa maana ya ndani. Ligi ya ndani yenyewe haina mvuto, hata imekuwa haipokei wageni wa kutosha. Wachezaji wengi wa Madagascar wanacheza nyumbani, wachache wanataka kutoka labda waende Afrika Kusini, lakini most of them wako pale nyumbani. Kwa hiyo Madagascar ni taifa ambalo halipo kwenye ramani ile ya kuaminika. Kwenye miaka hivi karibuni at least ndo limekuja angalau kuchomoza kidole chao, na tutakumbuka kwenye fainali za mwaka 2019 zilizofanyika Misri, Madagascar ndo mara ya kwanza wanashiriki na walifanikiwa kufika mpaka hatua ya robo fainali. Nusu fainali walimuondosha 16 bora walimuondosha DR Congo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, DR Congo ya Jean Florent Ibenge, wakafika hatua inayofuata wakaenda kutolewa kule mbele. Kwa hivyo Madagascar, unapozungumzia Madagascar unazungumzia taifa ambalo ndo limefanya uwekezaji taratibu, linaanza kujiwekeza katika soka lao. Ndio maana tumeanza kuona hata kwenye AFCON wakishiriki, na sio tu kushiriki, wakishiriki na kufika katika hatua za mbali, hatua ambazo sisi Tanzania hatujawahi kufika licha ya kwenda mara kadhaa. Sasa Madagascar ndani ya ligi yao, ligi ya ndani ya Madagascar, nimesema kwamba haina mvuto, lakini haijawahi kutokea klabu yoyote ya Madagascar kushiriki hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa ngazi ya klabu, sio ligi ya mabingwa, sio shirikisho, sio wakati huo sio kombe la washindi na kadhalika. Kwa hiyo haijawahi kutokea, na klabu zao bora ambazo zinafanya vizuri ni Snapsi Sports ambao kimsingi ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi ya Madagascar, Uscafut, yes, Asosetema, lakini pia Asadema, hizo ni timu zao, lakini hizo zote hazijawahi kufika hatua ya makundi hata katika msimu huu. Ukiangalia msimu huu wamewakilishwa na klabu mbili kwenye michuano ya kimataifa, moja kwenye Champions League ambayo ni Elgeco Plus, na wenyewe wametolewa na Silver Strikers ile ya Malawi. Yes, lakini klabu nyingine ambayo imeshiriki kwenye Confederation ni AS Fanalamanga ambao wenyewe pia wametolewa na Ferroviario Maputo, Ferroviario Maputo ya Msumbiji. Na hizi timu sio tu zimetolewa kwenye mazingira ya kawaida, hapana. Madagascar nimekuambia uwekezaji ni mdogo, hata uwanja ambao ni qualified wa kutumika kwa maana ya utumike kwenye mechi za CAF hawana uwanja huo. Wana uwanja ambao unafanyiwa ukarabati, lakini kwa sasa hizi klabu hazichezi kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa hivyo hizi timu zote mbili zimecheza nje ya nyumbani. Kwa mfano Elgeco Plus waliotolewa na Silver Striker wenyewe walikuwa wamechezea Mauritius mechi yao ya kwanza, lakini hawa Fanalamanga mechi zao zote walichezea Msumbiji. Mechi ya kwanza walichezea uwanja wa Lajili, ule uwanja ambao unamilikiwa na klabu ya Black Bulls, walicheza pale. Mechi ya pili wakaenda kuchezea Estadio do Zimpeto. Viwanja vyote viko ndani ya Maputo. Kwa hiyo wamecheza mechi zote mbili na out, na wale wengine out. Kwa hiyo Madagascar kama kawaida yao. Lakini sasa just ask yourself, kwenye taifa la mazingira haya, taifa ambalo uwekezaji, mwamko wa soka ni mdogo mno, lakini Rakotondrabe amefanikiwa kuichallenge Afrika, amezichallenge klabu, I mean, mataifa makubwa ya Afrika. Hilo ni eneo ambalo unaweza kusema yes, hapa kuna kocha, na sio kama amechallenge mara moja au amebahatisha. Hapana, nasema hivyo kwa sababu Rakotondrabe alikuwepo kwenye kikosi, yeye ndo alikinoa kikosi cha Madagascar ambacho kilikwenda katika CHAN ya 2023 2022 ile ambayo ilifanyika Algeria. Yeye ndo alikwenda nacho kikosi na ndo alikuwa nacho kule. Alicheza kutoka group stage kwenye kundi lake, nakumbuka alikuwa wao walikuwa na Morocco ambao baadaye walijitoa. Lakini pia kwenye lile kundi kulikuwa kuna Ghana, kulikuwa kuna Sudan. Hayo mataifa Ghana na Sudan ni mataifa ya kimpira, lakini Madagascar waliwa challenge hao, waliwafunga wote na wakenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya robo finali, huko wakafanya vizuri mpaka wakaingia hatua ya semi. Hatua ya semi final wakatolewa na Senegal. Baada ya hapo wakenda katika mshindi wa tatu wakamfunga Niger, kwa hiyo wakamaliza nafasi ya tatu Madagascar. Hiyo ni eneo la kwanza. Sasa kama unaweza kufikiria kwamba Madagascar wamebahatisha, basi you are wrong, hawakubahatisha. CHAN iliyopita tena wamefanya vizuri kwenye group stage, wamevuka wao pamoja na Tanzania, kundi ambalo lilikuwa lina timu nyingi kubwa, the like of Burkina Faso. Burkina Faso ni taifa kubwa kwenye soka. Tanzania wenyewe ambao walikuwa wenyeji, lakini pia kulikuwa kuna Central Africa, of course hawa nao ni wachovu. Lakini pia kulikuwa kuna mwingine nani hapa na Madagascar wenyewe. Kwa hiyo hilo kundi ukiliangalia ni kundi na Mauritania. Yes, na Mauritania na wenyewe walikuwepo. Kwa hiyo ukiliangalia hilo kundi huwezi kufikiria kama Madagascar wataenda. Ungeweza kufikiria hapo haraka haraka labda Burkina Faso na Tanzania au Mauritania na Tanzania ndo angeenda, lakini story iko tofauti. Amekwenda Madagascar na Tanzania hatua inayofuata. Yes, huko mbele wakapambana mpaka kufika fainali, lakini sio tu fainali wamefika, walimtoa Kenya mwenyeji ambaye yuko nyumbani na amejaza uwanja wa Nyayo, watu wengi wa Moi Kasarani, watu wengi wako pale, lakini walimanage kuwaondosha Kenya out. Baada ya kuondosha Kenya wakaingia fainali. Fainali wakaenda kukutana na Morocco. Just imagine wamekutana na Morocco. Morocco kwenye ile mechi walicheza na back 3, yani 3-5-2. Jiulize, taifa kubwa kama Morocco linacheza na Madagascar kwenye mfumo wa defensive minded, alafu wanamaliza mechi kwa mabao 3-2, very tight winning, yani margin ya magoli ni ndogo. Manake margin ya goli moja utofauti. Kwa hiyo Madagascar kufanya haya yote sio kwa bahati mbaya, kwa sababu they have a good team. Sasa hii timu haijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu wana kocha mzuri. So Rakotondrabe Romuald ni kocha mzuri ambaye ameprove tayari, yani kama uthibitisho au muhuri tayari ameshaupata. CHAN ya kwanza wanashiriki nafasi ya tatu, CHAN ya pili wanashiriki nafasi ya pili, sio kwa bahati mbaya. Ni ukisema uwekezaji inawezekana Usilete uhalisia wa hiyo picha, kwa sababu nilikwambia hapa, nilianza na uchambuzi wa ngazi ya club kwamba klabu zao au mpira wao wa ndani hauna hiyo investment, lakini kocha huyu ana uwezo wa kuijenga timu nzuri ambayo inaweza kwenda kushindana. Na ukiangalia kwenye kikosi chao hawana majina makubwa, hawana star. Kwa hivyo wameitengeneza timu ambayo iko strong na wakafanikiwa kufika mpaka katika hatua hiyo ambayo wamefika, na hakuna mwenyeji hata mmoja ambaye kafikia katika hiyo hatua, lakini wao wamemanage kufika katika hiyo hatua. Kwa hiyo Rakotondrabe Romuald ni kocha ambaye kwangu mimi ameverify ni kocha mzuri kutokana na hicho ambacho nimejaribu kukiangalia hapo. Ukiangalia mechi dhidi ya Tanzania alicheza kwenye 4-4-2. Mechi dhidi ya Morocco alicheza kwenye 4-2-3-1. Ukiangalia hiyo mifumo yote miwili ndio mifumo ambayo Young Africans pia wanaitumia, 4-4-2, 4-2-3-1. Yote amekuwa akiitumia na imekuwa akifanya vizuri chini ya mifumo hiyo. Maana yake ni nini? Huyu kocha anabadilika according to opponent, mpinzani anakuja vipi. Kwa hiyo unavyokuja ndivyo ambavyo anakubadilikia, ana change mfumo kutokana na mahitaji ya hiyo mechi. Maana yake ni kocha mwenye mbinu za kisasa. That's why ameonyesha utofauti mkubwa katika kikosi chake katika fainali za CHAN. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini ni moja ya makocha wazuri, umri wa miaka 60, lakini bado anaonekana na nguvu na kuna maarifa mapya katika kichwa chake. So Young Africans kama watafanikiwa kumpata Rakotondrabe, basi itakuwa wamepata one of the best coaches katika soka letu hili la Kiafrika kwa hawa makocha ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu. Wewe mtazamo wako unaonaje? Rakotondrabe anastahili yani Folz aondoke aje Rakotondrabe, au unaona anastahili kuachwa Folz huyo huyo aendelee na kikosi? Basi weka comment katika comment section, lakini usisahau kusubscribe, na hii ni Mzinga Sports.